Topic namba 77, nini jamii ya GCV inapaswa kufanya ili kukaribisha Open Mainnet? Wapendwa Global Pioneers, leo ni tarehe 2 Februari. Kama ilivyokuwa jana, tumeshuhudia zaidi ya watu 200,000 wakihamisha Pi zao. Hivi sasa zaidi ya wallets 9,815,000 zimehamishwa. Tuko katikati ya robo ya kwanza, ambayo inamaanisha kuwa tunaweza kupata fursa ya Open Mainnet wakati wowote kuanzia sasa hadi tarehe 31 Machi. Najua kila mmoja anafurahia na pia ana wasiwasi kuhusu Open Mainnet. Wengi wenu pia mnapanga ndoto zenu za kununua nyumba, gari au kwenda likizo. Hata hivyo, ili pioneers wote wawe na mtazamo mmoja na Pi Core Team, jamii yetu inapaswa kuweka kipaumbele katika elimu ya kina kuhusu White Paper na Pioneers Handbook. Pia tunapaswa kushirikiana kwa bidii katika Map of Pi. Nimeona kwamba wengi wa pioneers wanaitazama Pi Network kwa mtazamo wa jadi wa sarafu za kidijitali. Mtazamo huu unaweza kuchelewesha maendeleo ya Pi Network. Tunapokaribia Open Mainnet, nataka kutoa ufafanuzi wa wazi kuhusu uhusiano kati ya Pi Core Team na Pioneers, kueleza nini kinatarajiwa kutoka kwetu na kutoa mwongozo wa jinsi jamii yetu ya GCV inavyoweza kujikita katika maendeleo binafsi na kulinda jamii yetu. Tunapokaribia Open Mainnet, kuna watu wengi ambao huenda wakajaribu kudhoofisha Pi Network, hivyo tunapaswa kuwa waangalifu na kuondoa haraka ushawishi wote mbaya kutoka katika jamii yetu. Maono ya Pi Network: kujenga mfumo wa kipekee wa biashara kwa watu kwa kutumia Pi, sarafu inayotumika zaidi duniani. Dhamira ya Pi Network: kujenga jukwaa la sarafu ya kidijitali na mkataba wa smart unaoendeshwa na kuhifadhiwa na watu wa kawaida. Ikiwa utasoma white paper ya mwaka 2019, utaelewa madhumuni ya kuanzishwa kwa Pi na matatizo ya sarafu za jadi za kidijitali. Dr. Nicolas Kokkalis hakuchagua kufuata njia za zamani za sarafu za kidijitali na ndiyo maana tunahitaji mainnet iliyo na mipaka. Lengo la Pi Core Team ni kuhakikisha kuwa sarafu ya Pi inasambazwa kwa usawa na inakuwa thabiti. White paper inaeleza matatizo ya utawala wa nguvu na utajiri ambao umeifanya sarafu za kidijitali za kizazi cha kwanza ziwe nje ya uwezo wa wengi na kuwa mali ya wachache. Kwa sababu hii, sarafu hizo haziwezi kufanya kazi kama fedha halisi bali hutumika zaidi kama mali ya uwekezaji pekee. GCV, ambayo ilianzishwa mwanzoni mwa mwaka 2022, inashiriki maono na dhamira kama ile ya Pi Core Team na inaendana na malengo ya muda mrefu ya usambazaji na uthabiti. Pi imeundwa kuwa sarafu halisi na inapaswa kutimiza kazi tano muhimu: kupima thamani, mzunguko wa sarafu, kuwa zana ya malipo, kuwa zana ya kuhifadhi thamani na kuwa chombo cha malipo ya kimataifa. Kama vile sarafu zote zinavyohitaji hadhi ya kutengenezwa rasmi inayohusiana na mchakato wa kutengeneza fedha za chuma, juhudi zetu na GCV zinafanana na mfumo wa kutengeneza sarafu za kale. Kila sarafu inapaswa kuwa na thamani ya metali inayodhibitiwa na serikali. Ikiwa mfumo wa sarafu ya nchi ni dhaifu, unaharibu uchumi wa nchi hiyo. Vivyo hivyo, viwango vya sarafu yetu ni muhimu. Hii ndiyo sababu hatuwezi kuendelea na Open Mainnet bila GCV. Wengi wa pioneers hawana ufahamu huu, wanatarajia KYC, uhamisho na Open Mainnet bila kuchukua hatua muhimu. Wanaamini kuwa Pi inaweza kuwa na thamani kadri wanavyokubaliana wanunuzi na wauzaji. Ingawa hiyo inaweza kuruhusiwa na Pi Core Team kiufundi, inasababisha ucheleweshaji wa KYC, uhamisho na Open Mainnet. Hii ni sawa na kuendesha gari kuelekea kwenye ukingo wa jabali. Dereva mwenye busara atasimamisha gari ili kuepuka ajali. Pi Core Team sio wazembe, wanatumia breki ili kulinda mfumo mzima wa Pi Network na jamii yetu. Kwa nini Pi Core Team inatangaza kuwa Open Mainnet itakuwa katika robo ya kwanza? Ni kwa sababu wanatambua kuwa hatuendi kwenye ukingo wa jabali. Tunasonga mbele kwa usahihi kwa sababu ya GCV. Uhusiano kati ya Pi Core Team na jamii ya Pioneers ni wa ushirikiano. Pi Core Team sio viongozi wala waajiri wa Pioneers. Hawatoi maagizo wala maelekezo ya moja kwa moja kuhusu jinsi ya kuamua thamani ya Pi au jinsi ya kuendeleza mfumo wa ekolojia. Badala yake, wao huakisi vitendo vya Pioneers. Hata hivyo, ikiwa vitendo vya Pioneers vitahatarisha thamani na mafanikio ya Pi Network, wanaweza kusimamisha au kupunguza kasi ya maendeleo kuelekea Open Mainnet. Kasi ya maendeleo itakuwa kubwa zaidi ikiwa tabia za Pioneers zitafuata miongozo ya white paper. Hakuna nchi maalum inayodhibiti Pi Network, hivyo madai kwamba baadhi ya serikali zitaidhibiti Pi Core Team au thamani ya Pi ni ya kupotosha na yana madhara. Madai kama haya yanalenga kuwapotosha pioneers na kuwafanya wabaki bila kuchukua hatua yoyote.
jambo ambalo linaweza kuhatarisha mafanikio ya mradi mzima. Watu wengine wanahofia kuwa mafanikio ya Pi yanaweza kutishia maslahi yao binafsi. Katika kipindi cha miaka 3 iliyopita tumeshuhudia ucheleweshaji wa maendeleo kwa sababu wengi wa pioneers wamekataa kujifunza na wamepotoshwa na makundi yanayojaribu kununua Pi zao kwa bei ya chini. Pi Network ni wazo la kimapinduzi linalolenga kuondoa tofauti kubwa kati ya matajiri na maskini, na hii ndiyo sababu baadhi ya watu hawataki ifanikiwe. Kwa nini Pi Core Team hairuhusu pioneers wote kupita KYC na kuhama kwenda Open Mainnet? Hii ni kwa sababu wanaamini kuwa haiwezekani kuzuia pioneers kuuza Pi. Katika hatua za awali, mfumo wa kiikolojia ni mdogo sana. Ikiwa watawaruhusu pioneers wote kumiliki Pi lakini hakuna mfumo wa kutosha wa kuitumia, hali ya sarafu thabiti ya Pi itakuwa hatarini. Pioneers wanaweza kuchagua kuuza kwa wingi ikiwa hawana matumizi ya Pi yao. Ikiwa thamani ya Pi haiwezi kuimarika, hakutakuwa na wafanyabiashara wa nje walio tayari kujiunga na Pi Network. Kwa hivyo, ikiwa pioneers wanataka kupita KYC na kuhama haraka, hawapaswi kukaa tu wakisubiri. Wanahitaji kuunga mkono mfumo wa GCV kwa vitendo. Tunapaswa kutumia mkakati wa kutumia sehemu ya Pi na sehemu ya fedha taslimu ili kuvutia wafanyabiashara zaidi na kuunda ushirikiano wa viwanda. Kadri tunavyopata ushirikiano wa viwanda haraka, ndivyo pioneers wote watakavyoweza kupita KYC na kuhama kwa kasi zaidi. Idadi ya pioneers wanaopitishwa KYC na kuhama inategemea tabia yao. Pi Core Team inazingatia tu na kudhibiti kasi ya KYC na uhamaji ili kuhakikisha usalama wa Pi Network. Kwa nini baadhi ya nchi zina kasi kubwa ya KYC na uhamaji kuliko nyingine? Fikiria hivi, ikiwa wewe ni mtu tajiri mwenye watoto 10 na baadhi yao wanatumia pesa zao ovyo huku wengine wakitumia kwa hekima, ni watoto gani utawasaidia zaidi? Bila shaka utawapa zaidi wale wanaotumia pesa kwa busara. Katika maeneo yenye ukiukwaji mkubwa wa sera, je, Pi Core Team inaweza kumudu kufungua KYC na uhamaji kwa kiwango kikubwa? Au inapaswa kuzingatia maeneo ambayo yanashiriki kikamilifu katika shughuli za GCV? Jibu liko wazi. Hii ndiyo sababu tunaona Ufilipino, Indonesia na Malaysia zina idadi kubwa ya KYC na uhamaji kuliko maeneo mengine. Ikiwa unataka eneo lako lipate maendeleo haraka, unapaswa kuonesha mwenendo mzuri. Hata baada ya Open Mainnet, Pi Core Team itaendelea kuangalia na kufungua fursa zaidi za KYC na uhamaji katika maeneo yanayoendeleza mifumo yao ya kiikolojia. Pioneers wanapaswa kufanya nini katika siku 40 za mwisho kuelekea Open Mainnet? Endelea kusoma white paper na mwongozo wa Pioneers. Ni jambo la kutia moyo kuona pioneers wengi wanazinduka na kuunga mkono GCV, hasa kwa kuwa mwongozo wa Pioneers umetafsiriwa katika lugha 40. Hii inawasaidia pioneers wengi kuelewa majukumu yao. Ni muhimu kuelewa majukumu haya na kusaidia jamii yako. Daima toa mrejesho chanya na kupenda maoni yanayounga mkono. Funga na usifuatilie vikundi na watu wanaopinga GCV. Ikiwa wewe ni mfanyabiashara, tafadhali jiunge na Map of Pi na uunge mkono malipo ya sehemu kwa kutumia Pi kwa GCV. Ikiwa wewe ni pioneer na unamiliki Pi, shiriki kikamilifu katika shughuli za kubadilishana bidhaa. Mabalozi wa GCV wanapaswa kufanya nini katika siku 40 za mwisho kuelekea Open Mainnet? Kumbuka kuwa fimbo moja ni rahisi kuvunjika, lakini fimbo 12 pamoja ni ngumu sana kuvunjika. Hili linatufundisha somo muhimu: mshikamano huleta nguvu. Mabalozi wote wa GCV wanapaswa kuwa na lengo la kutumikia jamii pekee kwa mafanikio ya GCV na Pi Network. Kamwe usitumie cheo cha ubalozi wa GCV kwa umaarufu au mamlaka binafsi. Jifunze kutoka kwa historia jinsi migawanyiko inaweza kusababisha maangamizi, kama ilivyoonekana wakati wa uasi wa wafalme wanane katika enzi ya magharibi ya Jin huko China. Wakati wa uasi wa wafalme wanane, ili kupata fursa katika vita hivyo, wakuu wa kifalme na wafalme walikimbilia kuajiri majeshi ya Xiongnu, Xianbei na makabila mengine ya wahamaji. Katika hatua za mwisho za uasi wa wafalme wanane, wakuu wa kifalme walikuwa wamepoteza kabisa udhibiti wa makabila haya ya wahamaji, kwa sababu walikuwa wakipigana wao kwa wao. Kwa hivyo, katika mwaka wa 5 wa Yongjia, mwaka wa 311 baada ya Kristo, makabila matano ya wahamaji yaliyoongozwa na Xiongnu, Xianbei, Jie, Qiang na Di yaliinuka na kufanya uasi mkubwa. Eneo lote la nyanja ya kati lilijawa na machafuko na umwagaji mkubwa wa damu. Kitabu cha Jin, Book of Jin, kinaripoti kwamba wakati huo, katika kila nyumba ya watu 10 katika nyanja ya kati, vyumba vilikuwa vitupu, ikimaanisha kuwa mauaji na machafuko yalikuwa makubwa sana kiasi cha kuharibu jamii.
Migogoro ya ndani katika enzi ya Jin ya Magharibi ilisababisha kuanguka kwake ndani ya miaka 37. Katika Pi Network, mizozo ya ndani na ugomvi vinaweza kudhoofisha jamii yetu na kufungua mlango kwa vikundi vinavyopinga GCV na Pi Network. Kwa hivyo, ni muhimu sana tuwe na uvumilivu kati yetu ndani ya jumuiya ya GCV. Uchambuzi wangu ni wa maana sana. Pioneers wengi hukosea kwa kudhani kuwa Pi Core Team, serikali au mabalozi wa GCV wanapaswa kushughulikia kila kitu huku wao wakisubiri Open Mainnet ili wauze Pi. Hebu nikuulize, je, Pi Core Team ilitumia mabilioni ya dola na miaka 6 kwa ajili yako tu ili uuze Pi na upate pesa taslimu? Hapana kabisa. Lengo lao ni kutufanya tuunde mfumo ambapo tunaweza kutumia Pi kama sarafu. Ikiwa pioneers wengi wangetambua hili na kushirikiana, hatuwezi tu kufanya Open Mainnet kufanikiwa haraka bali pia kubadilisha dunia na kuhakikisha ustawi kwa karne zijazo. Hata hivyo, hili linahitaji kila mmoja kuchangia kwa kuunga mkono GCV na maendeleo ya mfumo wa kiikolojia. Sambaza mwongozo wa Pioneers ili kusaidia watu wengi zaidi kuelewa jukumu hili. Jiepushe na soko haramu au biashara za thamani ndogo. Baada ya Open Mainnet, kazi yetu haijaisha. Bado tunapaswa kuendelea kuunga mkono maendeleo ya mfumo wa GCV hadi ifikie mafanikio ya 100%, kuruhusu Pi kutumika katika maisha yetu ya kila siku. Tunapoungana kwa ajili ya elimu ya GCV na ukuaji wa mfumo wa kiikolojia, dunia ya nje itaingia kwenye mfumo wetu na kutumia blockchain yetu. Kasi ya uhamaji wa waliobaki inategemea maendeleo ya mfumo wetu wa kiikolojia. Ikiwa hatutalifanyia kazi kikamilifu, itachukua muda mrefu zaidi kwa kila mmoja kumaliza mchakato. Kwa hivyo, ikiwa unataka uhamaji wako uwe wa haraka, ni muhimu kuchukua hatua. Unapaswa kuchangia elimu ya GCV na ukuaji wa mfumo wa kiikolojia. Tunapaswa kuelewa sheria za dunia ya biashara ambazo zinahusu kutafuta faida. Ikiwa Pi Network haiwezi kutoa faida thabiti na thamani thabiti ya Pi, washirika watarajiwa watasita kujiunga. Pioneers wengi wanatambua uwezo mkubwa wa teknolojia ya blockchain ya Pi Network, lakini wanasahau kuwa teknolojia pekee haiwezi kuhakikisha mafanikio ya Pi Network. Mfumo wa kiikolojia ndio jambo muhimu zaidi kuhakikisha thamani thabiti ya sarafu. Tukifanya maendeleo mazuri, hasa kabla na baada ya Open Mainnet kwa muda wa miezi 3, makampuni ya nje yatajihisi salama kujiunga. Kwa nini yakubali Pi kama malipo? Ni kwa sababu Pi inatoa thamani thabiti na urahisi wa malipo ya kimataifa, ikihifadhi muda na ada za miamala. Aidha, hakuna matatizo yanayohusiana na vikwazo vya kifedha. Tukiwa na blockchain ya umma ya kisasa zaidi ya Web3, tunaweza kuongeza tija na ushindani bila kuathiriwa na vikwazo vya aina yoyote. Huu ndio faida ya decentralization. Tuna muda wa juu zaidi wa siku 58 au labda hata chini. Kama nilivyosema, naamini Machi 14 mwaka wa 2025 inapaswa kuwa tarehe rasmi ya uhamaji wa Open Mainnet. Ikiwa hiyo ni sahihi, basi tumebakiwa na siku 40 tu. Nawahimiza pioneers wote kushirikiana ili kuhakikisha mafanikio ya Pi Network. Ikiwa kila pioneer atashiriki ujumbe huu katika jamii zao, nina hakika tutaharakisha maendeleo yetu.